Mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV, leo napenda tujifunze dawa rahisi sana ya kujitibia tatizo la kuwahi kufika kileleni. Wanaume wengi sana sasa wanasumbuliwa na hili tatizo, tatizo la kushindwa kuhudumia ndoa vizuri. Mtu dakika moja inakuwa ni mtihani kuweza kufikia. Lakini kupitia dawa hii rahisi ambayo tunakwenda kujifunza leo, kwa uwezo wa Mungu, ndani ya siku chache kabisa tatizo hilo linakwenda kukoma hapo nyumbani. Huhitaji kuwa na mambo mengi, unahitaji vitu vitatu tu kuweza kujitibia hilo tatizo. Unataka kuvijua ni vipi na jinsi gani unaweza kuiandaa? Twende darasani tukajifunze pamoja jinsi ya kuiandaa na jinsi ya kuitumia. Ili kuweza kutengeneza hiyo dawa, unahitaji kuwa na vitu vitatu tu. Kitu cha kwanza ni kitunguu saumu, tangawizi pamoja na asali. Vitu hivi tu vitatu ndio vinaweza kututengenezea hiyo dawa. Jinsi gani tunaviandaa? Twende kwa pamoja hatua kwa hatua mpaka mwisho. Basi koroga vizuri mchanganyiko wako. Na mpaka hapa dawa yako iko tayari kwa ajili ya matumizi. Nadhani umeweza kunielewa vizuri sana jinsi ya kuiandaa dawa hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa jinsi gani utaitumia hapo nyumbani? Unatakiwa kutumia vijiko hivi vya chakula, vijiko 4 kabla ya game, kwa wale ambao anataka kwa ajili ya short time. Kama unajua baada ya saa moja au masaa mawili mbele nitakuwa na game, basi tumia hivi vijiko vya chakula 4. Baada ya kutumia hivyo vijiko 4, kaa dakika 10 hadi 20, alafu kunywa maji ya kutosha. Hapa siwezi kukwambia kunywa maji kiasi gani, lakini kunywa maji ya kutosha. Basi hapo mbele heshima yako itakuwa juu kabisa. Lakini sasa ikiwa unataka kujitibia tatizo liondoke kabisa, yani sio short time kama hivyo upate heshima leo lakini kesho udharaulike, basi unachotakiwa kufanya ni kula hivi vijiko 2 vya chakula kutwa mara mbili, asubuhi vijiko 2 na jioni vijiko 2. Utafanya zoezi hili kwa muda wa siku 7 mpaka siku 10. Kwa uwezo wa Mungu, tatizo hili la kuwahi kufika kileleni litakuwa limekwisha kabisa na heshima yako itakuwa juu. Nafikiri umeweza kunielewa. Ni vitu rahisi, ni dawa rahisi kuiandaa hapo nyumbani na haihitaji gharama yoyote. Lakini nafikiri unaweza kuniuliza kuwa sasa nitahifadhi dawa hii wapi ikiwa umeiandaa nyingi? Wala usio na shaka, hifadhi sehemu yoyote ambayo itakuwa ni safi na salama. Kumbuka ndani ya hii dawa tumeweka asali. Kama umeweka asali, asali haiozi.
Hivyo hii dawa haiwezi kuharibika kwa kitu chochote. Hifadhi tu sehemu ambayo unakuta haiwezi kuguswa na vumbi wala mdudu hawezi kugusa hapo. Kama utahifadhi kwenye friji sawa, kama huna friji ukahifadhi sehemu yoyote, haina tatizo lolote. Itumie dawa hii na kwa uwezo wa Mungu hakika na amina, tatizo la kuwahi kufika kileleni litabaki historia ndani ya maisha yako. Nafikiri umejifunza kitu kutoka hapa Topten TV. Ikiwa utakuwa na maswali, una maoni, una jambo lingine lolote unatamani kujifunza kutoka kwangu, usisite. Unaweza kuwasiliana na mimi, namba yangu ni 0676 298 270, 0676 298 270. Au unaweza ukanitembelea ofisini kwangu. Ofisi yangu inapatikana Mbezi kwa Msuguli. Niko hapo kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Mpaka wakati mwingine, nakupenda sana na kutakia wakati mwema, na Mungu wa mbinguni akubariki.